Tumesema tunaendelea kuimarisha elimu yetu, tunaendelea kuimarisha elimu yetu. Katika miaka 5 inayokuja, nguvu ya serikali itaongezwa maradufu katika kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kupata elimu bora, katika kuhakikisha madarasa yanatosha, shule zinatosha, maeneo yanafikika. Lakini vile vile kwenye eneo la afya tutaendelea kuhakikisha kwamba hospitali, zahanati na vituo vya afya vinakuwa karibu na wananchi. Lakini vile vile kwenye eneo la kilimo tutaendelea kuhakikisha kwamba bajeti kubwa inaendelea kutolewa kwa kilimo ili mambo muhimu ya mbolea, madawa pamoja na mbegu sio tu zipatikane kwa wingi, zipatikane kwa wakati, kwa bei ya ruzuku, ili wakulima wetu wasikwame kwa sababu ya kukosa mbolea, wasikwame kwa sababu ya kukosa mbegu, wasikwame kwa sababu ya kukosa dawa za kupambana na wadudu kwenye mazao yetu. Tunataka tija ya mkulima wetu iendelee kuimarika siku hadi siku. Lakini vile vile tumedhamiria kuendelea katika kipindi hiki kufanya mambo mengine ya msingi kama ya barabara. Barabara zetu zitaendelea kujengwa na kuboreshwa kwa viwango mbalimbali, kuongeza barabara za lami, lakini vile vile kuongeza mtandao wa barabara bora za changarawe. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tumedhamiria kuhakikisha kwamba pamoja na mtandao wote wa barabara za lami ambao kwa barabara moja ya msingi niseme barabara ya Msuya ambayo tunakusudia ikamiliki kiwango cha lami kilomita 13. Lakini pia tunakusudia kujenga stendi ya mabasi eneo la Mwanga ambayo pia itakuwa na maduka mazuri ya kisasa kwa ajili ya kuleta sura ya mji wa Mwanga.